Yes, mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tena dimbani, karibu tujuzane habari za michezo na burudani. Hii ni Data Sports na mimi naitwa Nicholas John. Wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini wengine hufika mbali zaidi, hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu, karibu datani, karibu tena ili tujuzane zile taarifa za kimichezo zaidi. Yako mengi, lakini kubwa zaidi ni kueleze tu kwamba tunakwenda kubisha odi katika klabu ya Young Africans, mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu ulioisha, lakini pia vinara wa ligi kuu ya NBC msimu huu mpaka sasa. Yes, Young Africans wanasafiri kesho kuelekea Tunisia majira ya saa 8 kamili mchana, watapanda ndege kuelekea Tunisia. Yako mengi ambayo yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi bwana, Young Africans wamesema kwamba wao watasafiri na wachezaji wao wote ambao wako vizuri, isipokuwa mchezaji mmoja tu ndiye ambaye anaweza akabaki kunako ardhi ya Tanzania, si mwingine bali ni Bernard Morrison BM33. Huyu atabaki kutokana na majeruhi ambayo ameyapata siku za hivi karibuni, na inamlazimu pia kukaa nje ya uwanja takribani wiki mbili. Sanjari na huyo pia Faisal Salum yeye atabaki kutokana pia na matatizo ya kimkataba ya kizungumzwa zungumzwa kwa wakati mrefu kweli kweli. Huyu nadhani pia mwananchi na wewe mpenda soka ambaye unanifuatilia muda huu unajua kwamba muda mrefu kidogo hayuko kuna kikosi hicho cha wanajangwani, ukipenda waite wananchi. Taarifa njema ni kwamba Young Africans watasafiri kesho, yes, majira ya saa 8 kamili mchana, lakini taarifa njema zaidi kwamba tarehe 12 Young Africans atacheza mchezo wake wa kwanza katika hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huo Yanga utapigwa pale Tunisia na Yanga atacheza na timu ya US Monastir. Mchezo huo utapigwa tarehe 12. Yes, siku hiyo kutakuwa na kipute kikali kweli kweli. Nani ataanza vizuri, Yanga Afrika ambaye ni mgeni au US Monastir ambao wako nyumbani kunako ardhi ya Tunisia? Shime kwa Young Africans, kwa maana Yanga akishinda Tanzania pia imeshinda. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba na wao tunawagusia kwa maana na wao pia wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania. Tarehe 11 wao watatupa karata yao ya kwanza. Hakika mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Tuviombee vilabu vyetu viwili, Yanga Afrika pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa hivi kunako ligi Young Africans yuko katika kilele pia cha msimamo huo akiwa na alama zake 60, yes, na 6 huku 69, huku klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wao wako na alama zao 63. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Tuendelea pia kukujuza kila taarifa ambayo inajitokeza kunako peji mbalimbali za virabu, lakini pia kunako viwanja mbalimbali. Usikose pia kufuatilia kesho majira ya saa 8 kamili utakuwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuangalia kutakuwa na mazoezi ya timu gani, lakini kabla ya kwenda kwa Mkapa pia tutapita uwanja wa ndege kwa ajili ya kukuletea taarifa nzima ya Young Africans tutakavyosafiri kuelekea Tunisia. Tukutane tena wakati mwingine, lakini nikwambie tu nyuma ya kamera yuko Allen TZA, director mkubwa kweli kweli. Ciao, bye bye.